Mheshimiwa wabunge, mnafahamu kwamba wenzetu wa Zimbabwe wanao msiba mkubwa wa kuondokewa na rais wao mstaafu marehemu Robert Mugabe, na mnafahamu kinachoendelea kwamba mazishi yake yatakuwa hivi karibuni. Ingekuwa vigumu sana kwa bunge letu kunyamaza mwanzo mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba marehemu Mugabe atakumbukwa kwa mageuzi makubwa ya sera ya ardhi ya nchi hiyo ya Zimbabwe kwa kuwamilikisha wananchi wake mashamba ya walowezi wachache waliokuwa wakimiliki mashamba makubwa, wakati raia wake wa Zimbabwe wakiwa hawana ardhi ya kuendesha kilimo na maisha yao. Aidha, katika uhai wake kwa kipindi kirefu cha harakati za kupigania uhuru wa nchi za Afrika, marehemu Mugabe atakumbukwa kwa ushirikiano mkubwa alioutoa kwa Tanzania na viongozi wenzake wa bara la Afrika kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kenneth Kaunda, Samora Machel, Nelson Mandela, Kwame Nkrumah kwenye mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika. Katika maisha yake, Mugabe alitambua ushirikiano mkubwa alioupata kutoka kwa Mwalimu Nyerere katika kuikomboa Zimbabwe na kwa nchi nyingi za Afrika. Mugabe alimpenda sana na kumheshimu Mwalimu Nyerere na aliwahi kuandika kitabu kiitwacho Julius Nyerere Asante Sana, ambacho pamoja na mambo mengine katika kitabu hicho kilieleza kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia kilieleza kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika uanzishwaji wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, lakini pia kutambua nafasi ya Tanzania. Alielezea uamuzi wa Tanzania kukubali kuwa kambi ya wapigania wa ukombozi wa Afrika ambapo waliishi na kupata mafunzo ya kuzikomboa nchi zao. Kwa ujumla wake, Mugabe alimpenda Mwalimu Nyerere atambulike kuwa baba wa ukombozi katika Afrika. Bunge la Tanzania linaungana mkono na wananchi wa Zimbabwe, wa Tanzania wote. Tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Waafrika wote katika msiba huu mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu huyo mkongwe ambaye anachukuliwa kuwa ni baba wa taifa la Zimbabwe. Ni kiongozi aliyekuwa mahiri katika ukombozi na utetezi wa Mwafrika kwa ujumla. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Robert Mugabe.